Nini cha kuambia wadau wa masumbwi hapa visiwani Zanzibar?
Unajua tukiachana na visiwani Zanzibar, unajua sasa hivi nafanya mazoezi kwa sifa, kwa sababu nakula kwa wakati, nalala kwa wakati, na timu yangu imesimama vizuri. Ukiangalia kama kaka yangu, ndugu yangu ambaye ni meneja wangu official, meneja wangu Salum Muniri ni ambaye ni mtu ambaye anazingatia mambo mengi sana, yaani kwamba nakula kwa wakati, nalala kwa wakati. Na vile vile Robi One Pharmacy ni mtu ambapo ananiangalia sana kwa kila muda kuangalia afya, kwa hiyo niko sawa, na ndio maana nafanya mazoezi kwa sifa, na nikipanda ulingoni pia nitawapiga watu kwa sifa, yaani kwa maana sifa juu ya si
Ya Sifa. Umeshinda mapema sana. Banja alikuwa ni bondia sahihi ama kipimo sahihi kwako?
Kiukweli niongee nisiwe mnafiki kwamba unajua Zanzibar ngumi hazijapigwa muda mwingi eh? Kwa maana hiyo unaweza kukuta ile fitness fight hana. Yes, kwa maana lakini mimi ni mtu ambaye napigana kila siku.
Na umeona hana.
Yaani ile fitness fight hana. Sawa eh? Yaani kwamba unajua unaweza kuwa unafanya mazoezi lakini kuna mechi. Kwa hiyo ile mechi hana. Ila mbele anapokwenda atakuja kuwa bondia mzuri sana. Kwa sababu nimekuja kuona, kwa sababu nimemkutanisha na 1-2 kama mbili, ambapo angekuwa mtu mwingine angekaa ashaacha, kwa sababu zile 1-2 nimezipiga sasa naona kabisa naenda kupiga wapi.
Alikuwa shaka mapema.
Kwa maana yule ni bondia mzuri sana.
Dula. Sawa. Dula, wanamichezo wanauliza siri ni nini kwa Dullah Mbabe? Raundi ya kwanza mpaka ya tatu unakuwa bondia hatari sana ulingoni. Nguvu kubwa, unaingiza mawe mazito.
Unajua mimi nimevunja rekodi ya Afrika.
Rekodi ya Afrika.
Yaani bondia pekee ambaye kaweza kuwapiga knockout mabondia zaidi ya 26 ambaye mmoja wapo ni Francis Cheka. Kwa maana ukiangalia kama taifa kama la China, unajua ni taifa kubwa eh?
Ulikuwa mwekundu.
Unajua mpaka leo China wanitaki hata kuniona. Niliwahi kwenda pale, niliweza kumpiga bondia ambaye nilienda kushiriki mashindano ya ubingwa wa mabingwa duniani Afrika, nilitoka mimi peke yangu. Nilikwenda China na nikaweza kumpiga bondia kutoka Russia, Moscow, kwa knockout mbaya akazima. Nikatoka na hapo nikaenda tena China, nikacheza mji mmoja unaitwa Qingdao. Nikaweza kumpiga bondia namba 1 wa China. Unajua China ni kubwa eh?
China kubwa.
Unajua kama Tanzania unaweza kukuta kama mara 3 au mara 4. Yes.
Zaidi ya hapo.
Nimeweza kumpiga bondia namba 1 na ndio ni bondia pekee ninaomiliki mkanda mkubwa ambao mapromota wote wa Tanzania bara visiwani hawawezi kulipia fee yake. Fee yake peke yake dola zaidi ya 2700.
Dula, kwa rekodi hiyo Banja ni wa kawaida sana.
Kwangu mimi naweza nikasema ni wa kawaida bado kiukweli.
Udhaifu wako ulikuwa wapi pengine? Udhaifu wa mpinzani wako siku ya leo, kwa sababu raundi chache tu na umemdondoa.
Pale pale kwa sababu mechi fitness hana. Ila mimi na imani nasema ukweli, akiendelea kucheza sio yeye, takriban mabondia wote watakuja kwa hatari. Na Tanzania bara tutapata vikwazo sana na Zanzibar.
Dula, mpinzani anasema kwamba refa akamhesabia ili hali yeye alikuwa anahitaji kuendelea na mchezo, kwa maana kwamba alikuwa bado anapingana na kile ambacho kimetokea ulingoni. Kwako wewe bondia anapopoteza na kuwa na maneno kama haya unaichukulia kwa namna gani?
Unajua kwanza ndio maana bado pale pale kwamba mnielewe. Unajua Zanzibar bado hazijapigwa ngumi muda mwingi. Kwa hiyo kwa leo tusiwachukulie mabondia kwamba ni labda ni nyanya au mboga saba, no.
Tuwaelewe.
Yaani hao mabondia ni wakali, watakuja mimi natoa mwaka hii mtakuja kuona Zanzibar kitakuja kutokea. Watatokea mabondia wakali sana, na Tanzania bara tutakuwa na upinzani mkali sana na Zanzibar. Na zitapigwa hadi patachimbika na litakuwa bifu, kwa sababu Zanzibar mimi nimetembelea kwenye gym zao, nimeona wana gym nzuri, wanafanya mazoezi mazuri, ila mimi naomba tu commission ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Zanzibar vile vile iweke sawa, mambo yao iweke sawa. Kuna mabondia wazuri, kwa sababu mtu kama Banja, unaona mimi nimepiga mechi mpaka tarehe 37 ambapo nimecheza mimi nimeweza kupigana na Rocky ambaye ni namba bondia namba 2 Uingereza, baada ya alipokopo, baada ya nani Anthony Joshua akaja yeye Rocky, mimi nimepigana naye pale Liverpool. Kwa hiyo ni bondia ambapo nina experience kubwa ya boxing. Na ukiangalia Tanzania nimepigana na kina Mashali, kina nani, kina nani. Kwa hiyo nina experience kubwa. Kwa hiyo nilijua tu udhaifu wake uko wapi. Na ndio maana juu nimempiga ngumi mbili, baada ya kuona juu aendi, nikaachana na juu.
Ukaweka bodi.
Nikaenda kwenye body punch. Kwa maana yote ni experience kwamba sana mpira ukicheza kama Yanga pale, unajua Yanga pale. Ikienda pale, ikienda pale, ikienda pale, anatupiwa mtu kule pembeni. Kwa hiyo Ni experience ya mchezo. Ila mimi nina imani Wazanzibari tunapokwenda baada ya miaka miwili watakuwa wapinzani wakubwa sana. Na ngumu wanajua, na ila cha msingi kwamba cha kuwasihi
Ila ni kama burudani haijawatosha hii tu za Zanzibar.
hii tumekuja kufungua ngumi za kulipwa Zanzibar. Na Zanzibar kuna mabondia wakali, yani ukweli kabisa mabondia ni wakali. Ila baadaye patakuwa na upinzani mkubwa sana kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Yes.
Tumalize hapa. Tuzungumze na watazamaji, tuambie matokeo umeyapokeaje, lakini pia Dula ni mpinzani wa aina gani?
Dula tunamjua ni mkongwe, ni mtu mzima, kiufupi ni mkubwa wetu. Kwa hiyo mimi nakubali kwa hilo. Kwa hiyo leo mimi nimekubali kunishinda, sinkatalii, lakini tu ndo namwambia ndo mchezo kawaida. Na Wazanzibari yeye mwenyewe ndo mnamsikia anazungumza kwamba Wazanzibari vipaji vipo. Kwa hiyo tunaweza kuwafikia hata wao. Leo hii ni ngumi ya mwanzo ndo tunafunguliwa. Na tunawashukuru viongozi kwa alika wao kuja hapa kutufungulia mchezo kifupi. Kwa hiyo
Ulionekana kupinga kuhesabiwa, kwa maana kwamba ulikuwa unaonyesha kwamba una energy ya kuendelea, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Hii unazungumza nini kutokana na kilichotokea?
yaani mimi ndo nazungumza kwa kawaida kwa sababu naona nazungumza, naona refa ninavyojua mimi ukianguka unahesabiwa, lakini mimi sikuhesabiwa, refa kakata pambano tu, sijui kwa nini.
Pengine alikuwa anatetea uhai wako, alikuwa anaona pengine unaelekea labda kupoteza kwa mapigo mabaya.
Hamna. Ilikuwa sipotezi.
Kuhusiana na nafasi hiyo, anapoona hali ya bondia ikiwa mbaya, kwa sababu anasimamia sheria na usalama wa bondia.
Kweli, lakini naona nimekataa hilo. Kuna namna ipo.
Namna gani ili watu waweze kuelewa?
Mimi naona kama kuna namna kwa bana huyu pengine Zanzibari.
Ulishika mbavu Banja.
Yaani mbavu mimi hamna.
Onyesha reaction ya kuumia.
Yaani mimi katika kunipiga mbavu, yaani nimetelea.
Ukakaa chini.
Sasa katika kutelea lazima sina balance, na yeye kidogo ni paa zake tofauti na mimi. Kwa hiyo kanizidi. Kwa ile kutelea ndo nikaanguka nikadondoka.
Ni kama mmoja alikuwa anatetea uhai wako.
Lakini hamna, mimi naona sio kawaida. Uwezo na nguvu ninazo. Na ndio nikamwambia refa, mbona mimi naweza na sijaanguka kwa ajili ya kwamba ndo mmekaa kwa kuumia. Mmeanguka kwa ajili ya kuna changamoto zimenikuta katika kurudi. Ina maana katika kurudi kwa sababu nilikuwa nishamuona kwamba kakusudia kupiga mbavu. Lakini sasa kurudi nikaserereka kidogo ndo nikaenda nikaanguka moja kwa moja. Kwa hiyo refa akaona labda ndo tayari nishapata injury.
Kwa hiyo naamini kwamba muda ungekuwepo ungeweza kumpiga
Naweza kuendelea na uwezo, sikwambii katika sisi kupigana kila mmoja anatafuta ushindi pale penye uwanja. Mimi najipanga nipate ushindi na yeye anajipanga apate ushindi. Kwa hiyo siwezi kujua kama angeshinda yeye au ningeshinda mimi pale penye.
Tumalize na hili. Dula amesema kwamba ni muda mrefu ngumi hazijapigwana Zanzibar. Pengine matokeo haya yanachangiwa kutokana na ugeni. Kwako wewe hili ni sawa ama si sawa, na kwa sababu gani?
Sipingani na hilo kwa sababu sisi Zanzibar ndo ngumi hamna. Kwa hiyo ina maana hiyo ndio limeletwa sasa hivi ndio ina maana tunajiandaa, na yeye mwenyewe ndio mnasikia Dula. Yeye ndo anajua na ndio bondia mkongwe anaelewa. Kwa hiyo mnasikia kipaji chake anatuambia Zanzibar baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili patakuwa na upinzani mkubwa baina ya sisi na wao sana pakitokezea.
Unahitaji rematch
Kwa ufupi ni ndio mchezo, ndio kawaida. Amepata yeye leo kifupi. Kesho kutwa nitapata mimi. Na knockout haina bwana. Kwa hiyo amebahatika, sina jinsi, lakini tu nahisi kama nilikuwa naweza kuendelea, na sio nahisi naweza kuendelea, lakini refa sijui ndo kama vipi na hakunihesabia wala hakufanya chochote. Mimi naweza kuendelea. Sasa hivi anasema tukaendelea, basi mimi naweza kuendelea.
Hii imeakisi maandalizi ambayo ulijiandaa kucheza na Dullah Mbabe.
Ya kutosha, na nashukuru nilifanya maandalizi makubwa, lakini tu ndio bahati nimekuwa ni mbaya. Sawa, ameshinda na nakubali, na yeye ndio kaka yetu, sisi ndio wadogo wake. Kwa hiyo haina mbaya. Hala sioni hatabu kwamba kanipiga ndio nikashapotea mwelekeo. Kwa hiyo kwa vile tunaanza leo kufunguliwa hapa, lazima tutaendelea tu, ngoma zipo hizi. Kwa hiyo tutakuja angaliwa changamoto zetu na changamoto zangu zinakuwaje.
Shukrani sana.
Asante.
Bwana, huyo ni Musa Nasor Banja ambaye amepoteza mbele ya Dullah Mbabe. Dula, hebu njoo kwanza hapa. Bwana, uko peshi mwanangu, sio kama Obisiti, uko peshi. Yaani mapema raundi ya kwanza shughuli umemaliza, ulikamia sana.
Cha kwanza kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu unajua ngumi hazina mwenyewe. Unaweza ukafanya mistake kidogo mtu akakupiga right au left hook ukalala. Kwa maana hiyo nimepata target tunamaliza naye pale pale, ila kwamba kikubwa sana mimi napenda kuwashukuru promoting ya Tosh Chicago imetudhamini, na vile vile napenda kuwashukuru tena Azam Media wakitusupport sana. Ila napenda kuwashukuru kama timu yangu ya Mwananyamala, Swazinta, Vegas, Yakuza, Kwa ujumla mwenye Kinondoni yote, ila napenda kumshukuru pia kwa nani meneja wangu sana sana Salum Munili, na vile vile napenda sana kumshukuru Kanu wa Kitaa, na vile vile shukrani zangu za dhati ziende kwa kaka yangu ndugu yangu Kaniki wa Chanika. Najua sasa ananiangalia. Ila Azam tunawapenda, najua kwenye michezo ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, nyinyi ndio baba, nyinyi ndio mama. Sema nini? Haijaisha mpaka hii. Naongea kabisa. Timu Dula, timu Dula, mpinzani abaki kwa mpinzani. Mwezi wa 11 tarehe 25 anarudi tena Eric Shimange Katompa. Nitamconvince promoter mzigo ulete hapa Zanzibar. Tufanye kazi kwa sababu Zanzibar na Tanzania bara ni wale wale. Yaani sana mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kwa maana mimi nawapenda sana, napenda sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, mmetusupport. Hii ni ajira kwa sababu Tanzania bara kule tuna mabondia zaidi ya 532 ambao tuko active, tunategemea ajira yetu ni boxing.
Shukrani Dula.
Kwa maana hiyo na huku tumekuja huku itakuwa ni ajira. Afira munu Vilongo wa vivo.
Asigale munu.